Ndugu zangu, leo katika Ukweli Mtupu kuna usemi unaosema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Yaani nimekaa nimetafakari, mamaye mimi ninavyojua, ninavyohisi ni mama, mamaye, mama yake. Asiyefunzwa na mama yake atafunzwa na ulimwengu. Labda kama nimetoa tafsiri tofauti, lakini watu wanalichukulia hilo kama sio hivyo, watu wanatafsiri hivyo. Sasa ngoja niulizeni swali, kwani baba hana mafunzo yoyote ambayo anaweza kumfundisha mwanae? Kwa hiyo tunavyoona tabia nzuri kwa mtoto ni mama yake, tunaona tabia mbaya kwa mtoto tukubaliana ni mama yake, tumuondoe baba. Lakini na baba kuna kazi ambayo wanazifanya, wanafanya mazuri kwa watoto, wanafanya mabaya kwa watoto. Hii misemo ambayo itengenezwa wakati mwingine lazima tuichuje, tuwaulize hao wahenga walikuwa wanamaanisha nini? Inawezekana maana ambayo walikuwa wanaimaanisha kweli mama, kwa sababu zamani mama alikuwa anakaa na watoto masaa 24. Mama alikuwa anakaa nyumbani kwa ajili ya kulea. Yeye alikuwa kazi yake ni kupika na kumwangalia mtoto na kulea. Ndio maana hiyo misemo ikawa inatumika. Sasa hivi wakati mwingine mama anatoka, baba anatoka, anabakia na mfanyakazi. Kwa hiyo tubadilishe msemo, tuseme asiyefunzwa na mfanyakazi atafunzwa na ulimwengu, kwa sababu wazazi wakati mwingine wako bize, hawalei watoto. Huo msemo ulikuwa unasema kwa sababu mama ndiye alikuwa ni mlezi namba moja, alikuwa hafanyi kazi yoyote, ndio maana ilikuwa inatumika huo msemo. Inabidi misemo mingine ifutwe, ifutwe kwenye vitabu vyetu, kwa sababu inabadilisha, imeshabadilika. Ndio haya ambayo niliyokuwa nasema kwamba misemo, je, sasa hivi watu hawana akili zaidi? Hawaendi na wakati? Kuna misemo lazima ifutwe, watoto iondoke vichwani mwao, lakini bado inafundishwa madarasani. Jamani, baba una wajibu, mama una wajibu, mtoto, ulimwengu, ukishaambiwa ni ulimwengu, ni kwamba maisha yako umeachiwa wewe, una malezi na wazazi wako. Ulimwengu unafundisha mambo mazuri na mambo mabaya, lakini asilimia kubwa hiyo imechukuliwa kwamba kwenye mambo mabaya. Tujitafakari katika misemo yetu ambayo bado inaendelea kutumika mashuleni. Naomba wanataasisi, idara ya elimu, upande wa elimu, pitieni hivyo vitabu, futa baadhi ya misemo isifundishwe mashuleni. Nimemaliza.